Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Basi leo neno la Bwana katika somo la kwanza linatueleza kwamba hekima yote yatoka kwa Mungu, na hekima lazima ianze kwa kumtambua Mungu na uweza wake kwanza. Kumcha Mungu ni msingi wa hekima. Mungu ndiye hekima yote. Nje ya Mungu huwezi kupata hekima yoyote, ndugu zangu. Sisi ndugu zangu tunahitaji hekima. Hekima itatusaidia kuyamudu maisha hata ya dunia hii. Wengi wetu maisha yanatushinda kwa sababu ya ukosefu wa hekima. Tunashindwa hata kuziongoza familia zetu kwa sababu tunakosa hekima. Hatuwezi kuipata hekima katika ulevi au pengine katika umbea au katika stori za vijiweni. Lazima tuanguke miguuni kwa Mungu na kusali tuweze kupata hekima, ndugu zangu. Hili ndilo fundisho tunalotakiwa kuambiwa kila mmoja wetu. Wengi tunapenda kupata hekima kutoka kwenye story story, kusoma magazeti na vitu gani, lakini hekima ya kweli inakuja kwa ucha Mungu. Wengi wetu tumekuwa tukiangusha familia zetu kutokana na ushauri wa vijiweni usio na watu wenye hekima. Hekima ya kweli hupatikana katika kusali. Jifunze kusali, kusoma maandiko matakatifu. Hekima ya kweli inakuja kutokana na ucha Mungu. Ukae na watu pia ambao wanasali, ambao wana uhusiano mzuri na Mungu. Tumuombe Mungu atusaidie tutambue hili ili tuweke kipaumbele katika sala, tuweke kipaumbele katika kusoma maandiko na kukaa karibu na wale ambao wapo karibu na Mungu. Tuweze kuepuka marafiki wabaya na kukaa karibu na wale ambao wanamcha Mungu ili sisi tuweze kupata hekima kutokana na hilo. Tukiacha kusali ndio tutapoteza kila kitu, ndugu zangu. Katika somo la Injili tunaelezwa habari za pepo aliyewasumbua baadhi ya wanafunzi wa Yesu katika kumtoa. Walishindwa kumtoa, na Yesu alipokuja kuwauliza baadaye juu ya habari za pepo huyu, alipoulizwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa nini wao wameshindwa kumtoa? Wanafunzi wake walipomuuliza kwa nini wameshindwa kumtoa, Yesu anawaambia pepo wengine hawaondoki isipokuwa katika kusali na kufunga. Ndugu zangu, hili ni jambo zuri. Tutambue kwamba unapoamua kusali na kuamua kufunga ni sala yenye nguvu sana, sala inayojibu. Kwa hiyo jitahidi, hata kama kuna jambo lako ambalo unaliombea, jitahidi hata wakati mwingine kukuwa na kamfungo kako. Funga unaweza kuamua hata wiki mbili au moja au siku tatu sili, nitakuwa nakula pengine kidogo tu, nataka nitolee jambo hili kwa ajili ya mipango yangu, niombee jambo fulani. Hakika Mungu hatakuacha. Sala na kufunga ni nyenzo za kumshinda shetani. Kumshinda shetani inahitaji hekima, kumcha Mungu na kusali, na hasa kufunga. Ili tuwe na hekima ni lazima tuwe jasiri, na ujasiri huu utatusaidia kupambana na shetani, kwa sababu shetani wakati mwingine anakuja na vitisho vingi sana, anajifanya kama vile ni jasiri sana, lakini ukiwa na hekima ya kimungu, ujasiri wa shetani hauna nguvu yote juu yako. Shetani ana mikwara mingi, lakini ujasiri ambao umejengwa katika kumcha Mungu utatujengea imani ya kuweza kupambana naye na vitisho vyake na mitego yake yote aliyoiweka tutaweza kuivunja, kwa sababu tuna Mungu ndani yetu. Tujikabidhi mikononi mwa Bwana kwa njia ya sala na kufunga, na hakika shetani hataweza kutushinda, ndugu zangu. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki na kukutunza. Endelea kutengeneza uhusiano mwema wa karibu kabisa na Mungu ili uendelee kujichotea hekima kila wakati. Mtu anayesali hata ushauri wake huwa tofauti kabisa na mtu ambaye hasali. Ndio maana hekima inakuja kwa ucha Mungu, sio kwa idadi ya miaka au umri ulionao. Unakuja kutokana na ukaribu wako na Mungu. Mungu akutunze na kukulinda. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Endelea kukumbusha shajara zetu za Asali Mubashara bado zipo, ipatie nakala yako. Bye bye.